Alladhi wasafa Nuhan biannahu kana abdan shakura, ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أخوة الإيمان, nichukue fursa hii kwanza kukuhusieni na pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah, kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imma maudhui ya hutuba yetu ya leo inasema, ukimuonesha mkeo mapenzi utapata kila kitu, na usipomuonesha mkeo mapenzi utakosa kila kitu. Katika aya niliyoisoma katika Suratul Rum, Mwenyezi Mungu anatuthibitishia wanawake wana kila kitu. Anasema wa min ayatihi, na katika ishara zake, na katika alama zake, na katika aya zake. Ukisikia aya basi zinakusanyika, au aya ziko za namna mbili. Kuna ayatun maqru'a na kuna ayatun mar'iyya. Kuna ayatun maqru'atun, aya za kusomwa, ndio huu msahafu mzima uliokuwa na aya 6666. Hizi zinaitwa ayatum maqruatun. Hizi ukizisoma unapata kuona azmatillah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu, na unakutana na amri zake mbalimbali. Lakini kuna aya zingine zinaitwa ayatum mar'iyatun, aya za kuona. Miongoni mwa aya za kutizama na kuona majabali, mbingu, usiku na mchana, hizi ni aya. Lakini miongoni mwa aya za kutizama ni mke uliokuwa naye. Wanawake ni aya za Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, ni aya kubwa. Idha almar'u kana lahu fikra fa fi kulli shay'in lahu ibra. Mtu akiwa na fikra sana anapata mazingatio. Ukituliza kichwa chako vizuri ukamfikiria mwanamke alivyo, unaweza ukachuma imani kubwa sana ukamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yeye anasema wa min ayatihi, miongoni mwa ishara zake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni nyinyi kuumbiwa wenza wenu, tena wametokamana na nafsi zenu, ni kukuumbieni wenza wenu azwaja, tena si wake zenu, yani zauja au zauja. Mwanamke ana baadhi ya mambo yakipatikana anaitwa zauja, na mwanamke akikufaa sana, mwanamke akakusogeza, mwanamke akakupasaka na utulivu, huyo anaitwa zauja, haitwi imraa. Lakini mke uliokuwa naye akiwa amekupa matatizo kidogo, hupati utulivu, basi huyo anaitwa imraa. Na haya yalibainishwa ndani ya Qur'an. Allah anasema ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, mwogopeni Mola wenu alokuumbeni kutokamana na nafsi moja ya baba yenu Adam alayhi salam, na kupitia nafsi hiyo akamtolea mke wake, la zaujaha, mwenza wake. Ni kwamba Sayyida Hawa alikuwa mwema. Na hapa Mwenyezi Mungu anasema katika ishara zake, angalau tumshukuru, ni yeye kutuletea sisi azwajan, wenza wetu. Mwanamke akiwa na shida anaitwa imra. Angalia, daraba Allahu mathalan lilladhina amanu ya kwanza, lilladhina kafaru ya pili. Mwenyezi Mungu analeta mfano kwa walioamini na kwa waliokufuru, kisha akasema mraata Nuhin wa mraata Luti, afu akasema mraata Firaun. Alipiga mfano kwa mkewe Nuhu na Luti alayhim assalam. Hawakuitwa zauja kwa sababu walikuwa na matatizo na wenza wao, walikataa dini za waume zao, waliitwa zauja. Lakini pia Nabii Allah Zakaria aliomba mtoto kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaambiwa utapata Zakaria. Asema rabbi ja'alni aya, basi nipe ishara, nitakupa ishara. Lakini aliuliza kaifa yakunu li ghulamun, huyo mtoto nitampataje? Wa mraati aqira. Hakusema wa zaujati aqira, alisema wa mraati aqira, na mke wangu ni kikongwe. Kwa nini aliitwa mraa? Wanasema baadhi ule utasa unasababisha saa nyingine mnakosa furaha. Kwa hiyo nyumba ya mzee Zakaria ikakosa kilma cha zauja, akaitwa imraa. Lakini wengine wanasema alikuwa na maneno makali kwa mumewe Zakaria, akakosa kilma cha zauja, akaitwa imraa. Na wewe sijui leo umemwacha nyumbani imraa au zauja. Mpango wa Mwenyezi Mungu, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Hapa litaskunu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhamiri aliyoileta hapo ili nyinyi mpate utulivu kutokamana na wao. Ukichambua chambua vizuri ibara hii litaskunu, haimaanishi uzuri unakuja kutokamana na mwanamke alivyo, sura yake, urefu wake, pamoja nayo yanachangia. Lakini utulivu hauji tu kwa sababu mke wako ni mzuri sana. La, wako baadhi ya watu leo wamekuja kwenye Ijumaa, amemwacha mkewe ni mrembo sana, lakini hawajasalimiana, wamesukumana, wamepigana, warembo wamejaa, lakini kila siku mbona tunadaiana talaka? Sasa utulivu ni kitu gani? Utulivu, kuna baadhi ya vitu akivitoa mkeo, wewe ndo unapata sakana, wewe ndo unapata utulivu. Na asipovitoa vitu hivi, hata awe mzuri kama hurul ain, bali utapata mashaka makubwa sana sana sana. Ndio maana jambo la kumridhisha mke ni jambo la wajibu, kwa sababu hawa wanawake Mwenyezi Mungu pia ameficha baraka mikononi mwao. Hawa wake zenu hawa wana maisha yenu. Mke wako moyo wake ukacheka, macho yake yakadondosha machozi, lakini ya furaha kwa sababu ya wewe, basi unakunjuliwa mikono yako. Na Mtume akasisitiza sallallahu alaihi wasallam akisema, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mzuri wenu ni yule atakayekuwa mzuri kwa mkewe, na mimi ni mzuri sana kwa mke wangu. Narudia tena, mke wako ukimuonesha mapenzi utapata kila kitu, utapata majumba, utapata maisha, utapata utulivu, utakuwa mwenye bahati, utapata tulul umr. Lakini mkeo usipomuonesha mapenzi, bilaks ukamuonesha ukatili, ukamuonesha ubakhili, ukamuonesha ufedhuli, angalia mvua ya matatizo itakayokupata. Utapata kila balaa. Utaanza kufanya kazi mwaka wa kwanza utakwenda mbio, upate utulivu, mpaka unastaafu huna kitu mkononi. Unakuta umestaafu kiinua chako mgongo, unaambiwa una milioni na nusu. Miaka 20 umefanya kazi kwenye kampuni, hiyo milioni na nusu unaenda kufanya nini? Na ushakuwa mzee, hufai tena kufanya kazi. Umefungwa mikono, umekosa kila kitu. Ndio maana ukimpata mke ambaye haombi kila kitu, huyu anafaa kupewa kila kitu. Mke ni jambo muhimu zaidi, ndugu zangu Waislamu. Hawa wanawake hawa tukitaka kuwaoa, bila shaka sisi ndo tunaanzisha upendo, sisi ndo tunawatongoza. Wanasema kile kipindi cha kumfuata mkeo ili awe mchumba wako, ili awe mke wako, upendo wako wewe unakuwa 100%, lakini upendo wake yeye unakuwa 0%. Lakini kuna baadhi ya vitu ukachuma moyo wake, ukamuonesha upendo kwenye SMS, ukamuonesha upendo katika hadia, katika gifts, zawadi mbalimbali, ukamuonesha upendo katika vilma, katika maneno. Na mwanamke ana njaa ya maneno mazuri kuliko hata mlima wa dhahabu. Mwanaume ameumbiwa kutizama, nadhar. Mwenyezi Mungu anamwambia mwanaume, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', oeni yule ambaye umemwona anakufaa. Yani mwanaume hatizami kigezo kimoja, tafuta kulia kushoto, ulomuelewa ndo uoe. Lakini mwanamke tamaa yake haipo katika macho, yeye ameumbiwa istimaa. Mwanamke ameumbiwa kutizama, ameumbiwa kusikiliza. Wewe ukiona kitu kizuri, jicho linapiga picha, inaletwa katika brain, katika ubongo, ina save, ikisave inakuja moyoni, moyo unaanza kuchukua hatua. Yule anafaa kuwa mke. Umemwona alivyo, fanya dua, fanya istikhara, omba dua umpate. Sasa moyo ulivyotaharak, ukaanza kufanya kila kitu, ukamchuma mpaka ukampata. Lakini mwanamke haoni vizuri machoni, yeye anaona vizuri masikioni. Akiona masikio yameelezwa mazuri mazuri, makubwa, matamu, Yanaondoka kutoka moyoni mwake, katika masikio yake mpaka moyoni mwake. Ikishafika moyoni mwake, anaanza kufungua macho, anasema anayekufaa sasa ni yule. Na akishakupenda mwanamke, hatizami cheo chako, hatizami nasabu yako, ukoje wewe. Mwanamke hivi havimshughulishi. Ndio utashangaa mwanamke mrembo, mbona kampenda yule, mbona hawaendani? Ndio pale ukaambiwa mapenzi upofu. Kosa lako wewe, ulivyochuma moyo wake, alivyodondokea mikononi mwako ukasahau. Kumbe ilitakiwa mkeo akishakuwa mkeo, kila siku kuna baadhi ya vitu vifanye, kama kuchaji, kama kubusti mapenzi yenu mpaka yafike ngazi ya juu sana. Utashangaa leo mke wako alikuwa anakupenda sana, ulimvuruga sana brother, hakuona wanaume wengine, aliacha wasomi wenziwe kakufuata wewe usiosoma, akaacha matajiri kama familia yako kakufuata wewe maskini, lakini akagombana na wazazi wake, usiolewe na huyo, asema mimi bora kufa. Mara nyingine kakosa radhi za mama, kakung'ang'ania wewe, alikupenda sana, lakini kwa sababu wewe ni fungu la kukosa, ulishindwa kujua upendo wake. Unashangaa leo anakudai talaka ya hali ya juu sana. Niache na kuambia, wewe unazunguka unakule, sijui washampiga jini, mbona alikuwa ananipenda sana. Hukujua namna ya kuutunza upendo wako. Sasa leo niazime masikio ya moyo nikupe upendo, niazime masikio ya moyo nikupe vitu vitatu. Hivi vitu vitatu kabla sijakupa, kwa sababu leo tumesali na wanawake, nao niwaambie kitu kimoja. Si kila anayekuja kukuchumbia, si kila anayekuja kukupa ngonjera zake na maneno yake matamu ni mtu sahihi kwako. Mara nyingine wanawake mnakurupuka. Chukueni hili, ewe mwanamke unayonisikia katika hotuba hii, mahusiano ni mafiga matatu. Umpate mwenza sahihi, upate mahusiano sahihi, na upate time, zaman, faragha, muda uliokuwa sahihi. Hivi vitu vitatu: mahusiano yawe sahihi, mwenza awe sahihi, na wakati uwe sahihi, na hata kimoja kisifeli. Anapokuja mtu kukuchumbia, angalia huyu ni mtu sahihi, ni mwenza sahihi, ananifaa kweli? Kitu cha pili, tizama mahusiano yenu ni sahihi. Inawezekana akawa mwenza ni mtu sahihi, ni mtu wa dini, lakini mahusiano yenu si sahihi, mmeanza kuziniana. Hata awe ni imamu, hata awe ni mwadhini, lakini kaanza kukukashifu kabla ya kukuoa, huyu tambua si mtu sahihi hata kidogo. Unajua murawida, unajua maana ya uchumba? Uchumba ni kivuli cha ndoa. Chini ya kivuli mengi yanaweza yakajificha. Ukimwona mchumba wako hivi sasa hamjaoana, ni mzinifu, baadaye akikuoa atakuwa mzinzi zaidi. Na wapo baadhi ya ustadhati, ukhta, wapo maukhti kaolewa na mtu wa dini, lakini kila siku anamchiti, anamsaliti kila leo. Waswahili wanasema si kila king'aracho ni dhahabu. Usibabaike tu na kanzu na vilemba hivi. Ahmad Shauki asema laisa aljamala bi athyabi athwabin tuzayyinuna walakinna aljamala jamala alilmi wal adab. Si uzuri kujivika maremba peke yake na nguo nzuri na makoti. Uzuri wa mtu ni elimu, na elimu ziko mbili. Elimu ya mwanzo ni ilmu matlubi wal mauhub. Elimu kubwa ni elimu ya kumtambua Mwenyezi Mungu, kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hofu ya Mwenyezi Mungu ndio elimu, pamoja na kuwa na adabu. Mwenye adabu hawezi kukuzini, hawezi kukamata kamata, hawezi kukwambia hebu tuhakikishe kama tutaoana ili iweje. Ukimwona hivi sasa mchumba wako ni mwongo mwongo, bado hamjaingia katika ndoa, tambua huyo atakuwa mwongo zaidi baadaye, usiingie naye. Tizama mwenza ni mtu sahihi, mahusiano yawe sahihi. Kama mahusiano ni sahihi, je, time yenyewe ni sahihi?
Taimu na mwanaume ambaye hata hela ya mahari kukulipa hawezi. Walan tajida lisunnati llahi tahwila, huwezi kuibadilisha system ya Mwenyezi Mungu alopanga. Mwenyezi Mungu amepanga wanaume wasioe hata yughnihimullahu min fadli, mpaka Mwenyezi Mungu awape kipato. Leo hii kwa sababu umebabaika naye ustadhi huyo, kaka huyo, kwa hiyo anakuwa hana hata shilingi mkononi, na wewe unamwambia sasa, mimi nitakupa hela ya mahari upeleke kule kwetu, afu ukifika utaakti kana kwamba nimeitoa mimi. Basi naye anakuambia my dear, fanya mpango, ulete hiyo pesa nikalipe. Unatoa milioni 3 zako, unakopa dada kazini kwako, eti mapenzi huoni kipofu, shaghaf hubbul qatil imekuchanganya, kwake umeoza, umekufa. Unampa pesa, naye anaenda ukweni kwa vishindo, nimeleta hii mahari bila kupunguza hata kidogo, tuombewe Mungu, hamna chochote. Na watu wanaipokea mahari, wanaila kwa furaha, kumbe wanakula pesa za binti zao. Mujibu wake huyu utamtunza wewe, wewe hawezi kukutunza abadan abadan. Katika fani za kutafuta mchumba wanasema usiolewe na mtu kula na kunywa kwa baba na mama. Mwanaume ni majukumu, hakuna chingine chochote. Mwanaume afanye kazi kwa bidii, haya ndo majukumu yake. Hata wale wanaume ambao wamepata sunna ya kumwoa mwanamke mwenye kipato, pamoja na yote atoe yeye pesa ya kula, lakini na wewe utafute njia ya kumnunulia angalau vitu vidogo mkeo, atakudharau. Usipende kuwa sijui ndo kibenteni peke yake, sunna haiko hivyo. Kwa hiyo kina dada, zingatia mambo matatu, na anasema binti akipata mchumba afae aolewe haraka, lakini atakayekujieni mnairidhia tabia yake na dini yake, muozesheni. Vitu vya kutizama akisha kuja, angalia ni mtu sahihi. Kitu cha pili, angalia mahusiano yenu ni sahihi. Kitu cha tatu, hii time tunaoingia katika mahusiano ni time sahihi. Wanasema mapenzi ni maisha. Ukiyaharibu, ukichezea mapenzi au ukiyakosea mapenzi, umekosea maisha yako, hakuna mashaka. Wako baadhi ya mabinti kabla ya kuolewa walikuwa wanacheka, wanafurahi. Hivi sasa baada ya kuolewa wamekuwa watu wa kulia arba wa ishirina sana, haijui kilio chao kitasimama lini. Walikuwepo mabinti kabla ya kuolewa walikuwa wakipendeza, wakionana na watu na marafiki zao. Hivi sasa baada ya kuingia mikononi mwa jambazi anayefuja huyo, wamekuwa watu wanazeeka kila siku, hawaonani na watu. Kwa hiyo si kila anayekuchumbia eti ni mtu sahihi kwako. Fakun hadiqatun, uwe na jicho kali. Tena nyewe wanawake ndio itakiwe mwe makini kuliko wanaume, kwa sababu mwanaume anaweza akampata mtu si wa sawa akaongeza mke wa pili, wewe utafanya nini? Na kuingia ni rahisi, kutoka si rahisi. Wako wengine anasema la, mimi najua kuoa lakini mimi kuacha siwezi. Au anakuambia nitakuacha, sharti yake fanya khulu, nilikupa milioni 20 zangu wakati wa kukuoa, nirudishie, na wewe huna kitu. Utaishi kuteseka, utaomba umauti na haufi, utazeeka. Ndugu yangu Muislamu, kuna aya, kuna sura inaitwa Suratul Mujadala au Mujadila, kad samia Allahu qawla allati. Yani sura hii ukiitizama ina aya 22 na kila aya ina lafdhul jalala, ina jina la Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Hakuna sura iliyokuwa imejipanga kama hivi ndani ya Qur'an. Ishu yake kubwa sura hii ni nini? Ni nyumba ya mwanamke mmoja ilitingishika, Khawla bintu Thalaba. Mwenyezi Mungu akaingilia kati. Ujue mambo ya mke na mume si mambo mepesi mepesi. Turudi upande wa baba, jinsi ya kumpenda mkeo upate kila kitu. Kumpenda mke ni ibada, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi alipata kila kitu kupitia wake zake, kwa sababu alijua kuwapenda, alijua kuishi nao, alijua kufanya kadha wa kadhaa. Wanasema hivi, mambo ya kuzingatia ewe baba, ukimpata mkeo, tambua kwanza kila unavyoishi na mkeo, upendo wake ulikuwa chini.
Mwanamke alivyo hawezi kumkashifia nguo zake kila mtu. Hata ukimkuta mwanamke amesaliti ndoa yake, jiulize mara nyingi sana, kwa sababu mwanamke hana tamaa hizo. Ila mwanamke atakuwa tayari kutoa nguo zake kwa mwanaume anayemheshimu tu. Ukimwona mkeo yuko tayari muda wote kukutolea nguo, amekuheshimu na amekupenda sana. Na wanasema miongoni mwa viumbe ambavyo vina nguvu sana duniani ya upendo ni mwanamke. Yaani mwanamke upendo wake ni wa juu, una nguvu kuliko upendo wa mwanaume. Kwa sababu kila ukiishi naye, kila kukicha upendo wako unashuka, mwisho unamuona wa kawaida. Ulibabaika zile siku za mwanzo tu, lakini kwa sababu hujui thamani ya vile anavyokupenda, unamjeruhi, unampiga, unamtukana, unamdharau, unamwacha na njaa, humwangaikii, lakini anakupenda sana. Usimdhulumu katika hisia zake. Mwanamke anakupenda mwanamke. Ili kuzilinda hisia zake, fanya mambo matatu ya mwanzo. Mambo yenyewe ya kufanya ni LCC, Love Care Concern. Haya mambo matatu kila mtu ampe mkewe. Yaani mke ukiona ametoka kwao, hajawahi kukosa kula, hajawahi kukosa kunywa, kwao amepewa kila kitu, amefuata kwako wewe upendo. Yaani wanawake wana njaa, na hizi njaa zao zimeandamana na kiu. Unajua mtu akiwa na njaa muda mrefu pamoja na kiu anahitaji kula sasa, lakini mchana kutwa hajala, anaweza akala sehemu isiyokuwa sahihi. Anaweza akapita pahala msibani, watu wakamwambia, bwana kuna khitma leo, karibu hapa tule. Ah, jamani asanteni, tuendelee. Bwana karibu. Anasubiri wamkaribishe tena, mara unamkuta anakaa. Hii sehemu sahihi ya msibani unakwenda kula, njaa imemzidi. Basi mkeo ana njaa tatu tu, lazima umlishe. Mwenye sifa ya urujula, man arafa Allah, alomtambua Mwenyezi Mungu atamlisha mkewe njaa hizi tatu. Tena anasema wallahi, usipomlisha njaa hizi tatu atatafuta pakulishwa njaa hizi. Usilalamike alinsaliti, alifanya kadha wa kadha. Njaa ya mwanzo ya mwanamke ni true love, ni hubban jamma, anahitaji mapenzi ya kweli. Ukimuuliza mtu, wewe unampenda mkeo? Ambia nampenda. Unampenda penda vipi mkeo? Utasikia atakuambia nampa pesa, namlisha, namtunza. Hiyo ni sehemu ya upendo, lakini kuhudumikia au kugharamikia na kupenda ni vitu viwili tofauti. Watu wengi wanahudumikia lakini hawapendi. Inawezekana mtu akawa na mumewe kila kitu anampa, lakini unamkuta analalamika, mume wangu mie hanipendi. Wapo wengi, mpaka unamwambia labda nikupe roho yangu sasa, wewe mwanamke, pesa zote na mali za hapa mimi, juzi nimekupa hela ukasuke, nimekujengea nyumba, unataka roho yangu mimi nikupende vipi? Silali mtoto wa watu, naenda mbio, nakopa, naingia mabenki, uridhike. Na wewe umejua upendo uko hapo, hauko hapo upendo. Hata watoto wanaweza akasema baba yetu hatupendi sisi. Watoto hawa vipi? Nimewatafutia school bus, wako international school, wanasoma shule za gharama, kila kitu, eti siwapendi watoto wangu. Wewe unahudumikia lakini hujapenda bado. Kwa hiyo lazima leo upate shule umpende mkeo, na hii ni ibada ndugu zangu Waislamu, na hii ni ibada kubwa. Ala sabili mithal, unaweza ukateleza mpaka ukampa mtu ujauzito, alafu naye akaenda kushtaki ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii ukakuwajibisha, lea mimba, mtoto akizaliwa mlee mtoto, mtunze mtoto. Sasa ni kweli mimba unalea mpaka inakoma, kweli mtoto unalea. Sasa ni kweli unavyopeleka pesa pale unapenda, hii ni out of love, ni kwa sababu umewajibishwa. Kwa hiyo hapa unahudumikia, lakini hupendi. Ilikuwa mistake tu, kanasa. Hii ilikuwa ni mistake tu. Sasa kupenda kukoje? Kupenda kuna mbegu zake, na leo nitakupa mbegu zake. Mbegu ya mwanzo ya upendo inaitwa ifrighil waqti maaha.
Ni kumpa time, ni kumpa wakati. Na hili jambo la muda lina maana kubwa. Wataalamu wa saikolojia ya mapenzi, wanawachuoni wanasema mwanamke kila siku ukiamka kuna mambo kama manane unamfanyia. Wakisema la mwanzo, ukiamka asubuhi kwa siku umtumie text, umtumie message tamtam nyakati mbili tofauti. Wakati wa mwanzo kabla hajatoka kitandani. Unajua mwanamke feeling zake na hormone zake zipo karibu karibu, mpaka ajisikie vizuri ndo hormone zake zinakuwa open, akijisikia vibaya tu zinakuwa off. Kwa hiyo ule wakati wa kuamka asubuhi yupo kitandani anajinyoosha, wanasema feeling zake pale ziko well. Mtumie message nzuri, wala usidharau. Kipindi unamtaka, si ulikuwa ukimtumia message na unaona we message ni jambo dogo, ni jambo kubwa. Hivi sasa unaweza ukaingia kwenye sala hapo, japo Sheikh Omar Muhia anatusalisha bismillahirrahmanirrahim, ukasikia ti ti ti, tayari ushatoka kwenye control ya sala. Sema sijui nani katuma message, hasa uwe na mchumba kipindi hicho, sijui ndo yeye. Yani unatamani tu atoe salamu, uone kiji message, na kimessage chenyewe hata si kirefu, kakwambia tu hi. Yani umeambiwa neno moja hi, basi angalia utaka kushuka hi, vipi uko na nyinyi, utatua message zote. Si kitu kidogo iki message. Mtumie wakati wa asubuhi SMS nzuri. Kisha wanasema na jioni wakati wa kulala msukumie message nzuri. Mtumie mkeo message. Kabla hujamuoa ulikuwa hutumwi, lakini kila siku huku ndo kuuchuma moyo, maneno mazuri, maneno mazuri. Lakini leo wallahi hii ni dhulma. Si kwamba hutumi message, unatumwa kwa mahawara. Kila siku unachati nao, na ninavyosema sasa hivi wewe mwenyewe ni shahidi. Jana umetoka kumtumia mwanamke wa nje message, lakini mkeo ana miezi hukuwahi kufanya. Je, unashindwa kutambua kwamba mapenzi ni ibada? Unafunga moyo wa mkeo. Kwa nini unafunga moyo wake mke wako? Mtumie message. Wanasema hili jambo la kwanza. Wakasema jambo la pili, kila siku jitahidi umkumbatie mkeo. Kumbatizi kwa mwanamke linampa utulivu, na kumbatizi hili wanasema liwe la surprise, lisiwe hata la kumpanga. Isiwe nkija leo nitakukumbatia, la, iwe ghafla tu umemtia mikononi mwake. Wanasema jambo la tatu, ili kumpa mapenzi mke wako ni kukaa naye kikao kifupi kila siku. Kikao hiki ni kumuuliza vipi kuhusiana na mahusiano yetu, jamii inatuonaje na sisi, vipi kuhusiana na watoto wetu, vipi tuna enjoy katika mapenzi yetu. Hichi kikao muhimu, wala si kikao cha lawama. Ndugu zangu hawakupendi, wanakusema, wanakuchukia, sio nafasi yake hii. Hapa ni kukaa naye mke wako, angalau mzungumzie mahusiano, hata kama mshakuwa watu wazima. Lakini jambo la nne ni kumletea zawadi. Lakini jambo la tano ndo hili ifrigh alwaqti. Wanasema ni kumpa time, ni kumpa muda, lakini muda mwenyewe unaompa ni kumpa muda muhimu. Kuna muda na muda muhimu. Wanawake wengi leo wanapewa muda wa makombo. Wanasema vitu viko vinne duniani. Kitu cha mwanzo cha kukithamini wewe ni Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha pili cha kukithamini wanasema kidunia, wanasema ni mkeo kabla ya watoto, kisha wazazi baadaye. Lakini kidini tunasema kitu cha pili ni wazazi wako, kitu cha tatu ni mke wako. Mke ana thamani kwako kuliko watoto wako. Hata Allah asema zuyina linnasi hubbu shahawat, kwanza mina nisai kisha walbanin. Watu wanapenda sana wake, kisha baadaye watoto, kisha baadaye mali. Marafiki na jamaa wanachukua namba 5. Kwa nini mke kasogezwa mwanzo mwanzo? Kwa sababu mke wako ni abiria asiyoshuka njiani. Hawa wote waliotengamana na maisha yako ni abiria wanashuka njiani. Watoto wako utawalea, kuna kipindi utafurahia nao miaka 12 mpaka 15, unawabeba unatoka nao, lakini siku mbili tatu wanaolewa, wanaenda kuishi kwingine, wanapata maisha, wanaenda kuishi nje huko nao tena. Lakini huyu mkeo Anashikamana na wewe, mnatenganishwa na kifo, ima kuzike au yeye umzike. Kwa hiyo huyu ni mtu muhimu, umpe nafasi mwanzo kuliko rafiki zako. Yaani marafiki zako wasiwe na nafasi mbele ya mkeo. Na hivi ndio alivyokuwa Mtume Muhammad. Unaona masahaba wanakatazwa ndani ya Qur'ani wasikae sana kwa Mtume, anataka akae na wake zake, na yeye Mtume wa Allah anaona haya kuwaambia waondoke, basi ondokeni, na hata mkija msivamie tu, anzeni kupiga hodi, mumwache mara nyingine Mtume akae na wake zake. Kuna mambo makubwa hapa ndani yake. Lakini wewe umeshindwa kuziona madrasa, umeshindwa kuona misikiti ya Mtwala, vile vitabu vyako vya nahau unaenda kutwali na wenzio nyumbani kwako pale sebleni mpaka saa 5 za usiku. Mke wako anapata muda saa ngapi? Kwa hiyo mke nitakiwa apewe muda muhimu, hata kazi ibaki nyuma. Wenyewe wanasema hatumaanishi kwamba mkeo asikujue wewe uko bize, isipokuwa ikiwezekana kazi zetu ziharibiwe na mahusiano yetu. Haya mahusiano ni jambo kubwa kabisa, isiwe asubuhi. Maanake wanaume wengi tunatoka saa 12 asubuhi unarudi saa 4 za usiku, na hiyo saa 4 yenyewe ukirudi utafute kijiwe cha kahawa au uende kwenye mpira, na ukirudi ndani bado humpi muda, usogelee laptop yako au uchukue simu yako uanze kuingia kwenye FB. Yeye anapata time saa ngapi? Nitakwambieni kitu kimoja, kibaiolojia wataalamu wanasema per day mwanaume anazungumza maneno 6,000 tu basi khalas, lakini mwanamke anaongea maneno 20,000 kwa siku, na hayo 20,000 hakuna pointi, hakuna maneno ya maana sana, kuna maneno ya hovyo hovyo tu yasiokuwa na pointi. Bali wanaume wengi hawapendi kusikiliza porojo porojo za wake zao, wanataka pointi. Ila wanasema mwanaume bora ni yule anayesikiliza porojo za mkewe. La mwanzo wanasema hivyo ni yule anayetawaliwa na mke wake. Allah atujalie tutawaliwe na wake zetu. Wanaogopa kuitikia amina. Huyo ndio mwanaume bora. Lakini pia mwanaume bora ni yule anayetoa muda kusikiliza porojo za mkewe. Usipotoa muda kusikiliza porojo zake, wako wenzio watatoa muda kusikiliza porojo zake, wallahi hata iwe ndani ya daladala, na watamchukua kwa urahisi sana. Sema mwanamke ili awe mzima inatakiwa kwa siku asikilizwe sana na aongee sana. Tena wanasema yule mwanamke anayeongea pointi sana, yani maneno yake yamenyoka hivi, ambaye wewe ndio unamtaka, wanasema huyu ni mpungufu wa akili. Lakini yule anayeongea lipo halipo, huyu ndio yuko timamu. Sasa mwanamke ukirudi nyumbani umechoka, umetoka safari, anaweza akakusimulia simulizi ambayo hata haina kichwa wala miguu. Mara nyingine anaweza akakusimulia kisa ambacho kumbe ulimsimulia wewe. Wangu bwana, tumehadisiwa na mashehe, kumbe shehe mwenyewe ndio wewe ulimhadisia huyo Nabii Ayubu alivyoumwa siku hizo. Sasa mara nyingine akili inakwenda sasa, kama kanihadisia huyu, si umeniambia wewe? Wewe mwambie endelea tu, mimi mwenyewe nishasahau, hebu nieleze, ili apate kuzungumza mwanamke. Wanasema mwanamke asipopata time ya kuzungumza sana na kusikilizwa sana, miongoni mwa athari anazozipata, hata ule mpangilio wake wa kalenda unaenda vibaya, uzazi anaweza akakosa, lakini pia anakuwa mwenye kisirani, anakasirika ovyo, anaweza akamchukia mtu biadna sababu, kwa sababu ndogo tu ukamkuta mkeo ana kisirani. Nani leo anajeuri hapa? Tukimaliza sala ampigie mke wake simu kwa loud speaker, halo mke wangu vipi? Niko na Sheikh Othmani hapa. Sana sana kitakachofuatia, mke wangu siko peke yangu, unaniaibisha mbele ya Sheikh. Ongea basi kwa upole, haongei romantic na wewe, kwa sababu kila ukiongea maneno mabaya. Na nikwambie wallahi, hivi sasa ukimpigia mkeo simu alafu hapo hapo akakurudishia maneno ya upole mazuri, mume wangu uko wapi, vipi, ushasali, wewe umemweza mke. Lakini hivi sasa ukiona ni simu ya mkeo, unapunguza sauti kwanza, unaangalia, maanake mtabwatizana, hauko sawa, hukuweza kumlea.
Kwa hiyo jambo la mwanzo ni kumpa time mke wako. Ifrigh alwaqti, kila mmoja atoe muda, tena muda muhimu. Yani hivi sasa ukirudi kwa mkeo, unarudi chap wakati wa kazi. Mbona umerudi nyumbani? Nimekuja kula na wewe. Anataka umpe time utoke naye. Siku nyingi hukutoka naye mke wako. Wallahi mke wako ukitoka naye barabarani mkawa mmeshikamana mikono, mshike mkono, nani hatojua ni mkeo, wala usione haya. Kisha mwanamke akikutana na wenzie barabarani ataka kuulizwa, ma fulani huyu nani? Ah, huyu si ndo mume wangu, baba fulani humjui? Wallahi anasikia raha sana mwanamke. Toka naye mke wako, usiwe kama sijui mtu wa namna gani. Tena mtu akitoka na mkewe ambie tangulia, tangulia nakuja. Utaki kuongozana naye, unaona aibu ya nini? Tangulia. Mtu unayempenda unataka watu wamuone, mtu usompenda hutaki kujinasibisha naye. Wallahi muoneshe mkeo. Ukipanda ndani ya chombo daladala, kaa naye kwenye kitu kimoja, mkumbatie mke wako ili litamrufaisha kimaanawia, na hivi ndio alivyokuwa Mtume Muhammad. Jambo la tatu au jambo la pili baada ya kumpa LCC love care, wanasema jambo la pili ni kumjali. Ni kumjali. Wanawake wengi leo hatuwajali. Ukimwona mwanamke kapendeza, amejipendezesha. Ukimwona ana simu, kauza ndizi kwenye sinia, kanunua simu, hii ni dhulma. Ukimwona ana hijabu nzuri, kanunua mwenyewe, kanunuliwa na kaka zake. Lakini wallahi, mpendezeshe mke wako. Mwanamke ukimchukulia hata kinguo kidogo cha ndani, wewe utakiona ni kidogo, lakini ukimpelekea mke wangu nimekuletea, haliishii pale, atakipiga picha kile, atakipeleka mpaka kwa ndugu zake, baba fulani kaniletea hii, wao nafurahi sana ndani ya nafsi. Wewe utakiona ni kidogo. Yani mwanamke kumjali, miongoni mwayo kumdekeza. Mguse kidogo mke wako, vipi, unasikiaje? Mbona kama una homa? Anasikia raha. E, kweli naumwa. Unaumwa mke wangu? Haya, sasa hivi sasa nakuachia dawa hizi, kunywa hizi dawa. Kisha baadaye upo kazini unapiga simu, halo mama watoto, umeshindaje? Alhamdulillah. Umekunywa hizo dawa? Ah, bado. Basi mimi narudi nikupe hizo dawa, naomba unywe hizo dawa bwana. Wewe utaona mmemaliza. Ukikata simu anapigia dada zake, baba fulani kanimuuliza leo umekunywa dawa? Anasema wanawake wanapenda kudeka, lakini huyo mdekezaji yuko wapi? Hayupo. Mtu unamkuta mkewe, nimekununulia chips, amka ule basi. Ambia inshallah. Ah, mume wangu siwezi. Ah, mimi naona hutoweza, bora nile mimi tu, na hutoweza kweli. Dekeze mke wako. Ile ni jambo muhimu na hii ni ibada. La mwisho, kutokamana na wakati, wanasema ni kumpa security. Mgadi mkeo, mlinde mkeo, mpe ulinzi mkeo, aone na mwanaume ananitetea. Mara nyingine mawifi wanakuja juu, mwambie dada yako nimekasirika leo, mbona mmefungua kabati la mke wangu bila ruhusa yake? Msimdharau, huyu ni mtu yenu. Angalia mama mmoja maskini alikuwa anauza chakula Kariakoo alfajiri, kila siku anaamka anakwenda kazini alfajiri. Siku hiyo mumewe kalala ndani, akafukuzwa na vibaka, akakimbia akajificha kwenye kituo cha daladala nyuma, vibaka wakapita, akarudi ndani. Alipofika anaambia mme wake, leo nimekimbizwa na vibaka, nusu waniuwe mme wangu, nimejitahidi. Unajua mume alimwambiaje? Kuwa makini, watakuua kweli. Sasa nenda uangalie njia vizuri, eti si kwamba nikupeleke. Yaani anaona kabisa we hunithamini, unathamini kitu kuliko mimi. Mwanamke mmoja mara nyingine anakuchokoza ajue moyo wako. Mwanamke mmoja anamuuliza mume, mume wangu, mfano mtu akikwambia akupe $100 halafu unipige kibao, utafanya hivyo? Akamwambia, unasemaje? Anipe $100 saa hizi na kutandika kibao si cha kawaida tena, akiongeza 150 na mtandika babako na mamako kibao cha maana. Hii pesa hii ni jambo dogo, lakini anataka kujua. Ni mambo mengi na wakati tena umesonga, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ajalie tuwapende wake zetu ili na sisi tupate kila kitu kutoka kwao. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati wa qudusihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyir rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa asahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minina sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab wa ala jami' al-Qur'an amiril mu'minina sayyidina Uthman ibn Affan wa ala asadillah ghalib imam al-mashariq wal magharib amiril mu'minina sayyidina Ali ibn Abi Talib wa ala waladihi sayyidaini Abi Muhammadin al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn wa ala ummihim az-Zahra al-Batul wa ala ammaihi al-mu'azzimain 'inda Allahi wan-nas al-mutahharin min ad-danasi wal-arjas Abi Ambarah al-Hamzah wa bil Fadl al-Abbas wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talha al-Fayyaz wal-Hawari az-Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd ar-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in.